Kwenye mpira nimejipangia 2024, Mungu akinipa uhai na majaliwa, naachana na kuwa msemaji na baki kuwa mdau tu wa mpira na naingia kwenye siasa, natarajia kuwa mbunge na nini, labda Mungu akinijalia.
Na soka. Ndio. Aha.
Kwa hiyo nitapumzika mambo ya mpira. Lakini nitakwambia nitafanya press. Nitafanya press nayo kila kitu toka msimu huu ulipoanza. Mimi kwangu mimi ni mwendelezo wa utani wa jadi. Na ukichukia nenda kashtaki, afu one kama serikali itakubariki. Nenda polisi. Sasa mimi simtukani mtu, simdhalilishi. Mimi ninachofanya ni utani ambao huu tumeachiwa urithi na wazee wetu. Hawa baadhi ya viongozi ni wageni katika football. They know nothing about football.
Hebu zungumzia hiyo nini kwamba kuna watu bond.
Maestro. Hivi nikuulize swali. Ngoja nikwambie. Mimi niko Simba kwa muda mrefu. Jiulize.
Simba kwa kweli kwa muda mrefu sana.
Hapa kuna mtu alikuwa wakati wa uongozi wa Evans, wakati wa uongozi wa Tryagain, wakati wa Melidio Club. Mbona hizi lugha za chuki hazikuwepo? Why zinatokea sasa hivi? Jiulize, kuna kitu lakini nitakisema baada ya msimu kuisha. Nani anayesababisha hizi lugha za chuki? Nani anayepandikiza sumu? Kwa sababu Tryagain amekaa pale rais. Mbona tuko na chuki? Viongozi wa Yanga na Simba tuko tunakaa, tunakutana, tunakunywa kahawa. Kamati ya timu ya taifa yuko healthy, tuko sisi.
So unaamini
Ngoja nikwambie, ilikuwa hakuna hizo. Tunasafiri pamoja, wewe ni kwenye national team tunakuwa pamoja, jioni tunakutana vijiweni pamoja, tunakaa Serena pamoja, wanaopiga whisky. Lakini sasa hivi kuna sumu, kuna mtu kaiweka, imefanya Simba na Yanga. Mimi kuna wakati nilikwenda nilipiga picha na kula chakula na Ghalib. Nikaulizwa, nikaitwa kwenye kikao. Kwa nini unapiga picha na Ghalib unakula chakula? Nikamwambia katika nyie nani anaweza kunipangia mimi rafiki? Nyie mnaweza kunipangia mimi rafiki? Hamna haki ya kunichagulia rafiki wala adui. Sasa ni wangenichagulia hao rafiki adui, mimi leo ungekuwa Yanga. Mimi sichaguliwi. Sasa hiyo ndo shida. Kuna baadhi tena mtu mmoja wala sio wengi. Mtu huyu mmoja tu ndio nani, kwa sababu ya ugeni, hajui chochote kuhusu football.
Kwa nini? Aha. So you mean
Yeye kwake kaja pale nadhani Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga hatuwezi kuwa maadui milele. Na tutafanya jitihada zote kuondoa dhana ya uadui. Kama nilivyokuwa na wacharura Yanga wakati niko Simba, na sasa hivi sitaacha, kwa sababu vinginevyo serikali iseme marufuku sasa hivi utani wa jadi. Hapo tutaacha. Lakini kama tulikuta tamaduni huu, tulikuta misingi hii, tutaiendeleza, kwa sababu hawa wageni wataacha baadaye mpira, watarudi kwenye shughuli zao za kawaida za kutafuta riziki.
so you, yeah, you,
Wapo temporary, hawapo permanent. Yani sisi watu wa football tutakaa milele, tutazikwa nao.
okay.
Wengine wamekuja kwa maslahi yao, baada ya muda watatuachia football yetu.
You believe kwenye vitu viwili tu. Kuna mtu anapandikiza chuki mmoja unasema, lakini pia ni utani wa jadi. But that's all. Ndo maelezo.
Yes, kwa sababu nikwambie kitu maestro, wewe umekaa kama mjumbe wa kamati ya utendaji ya Simba.
Yeah.
Zamani sisi tulikuwa tunakwenda kwenye misiba ya watu wa Yanga, Yanga wanakuja kwenye misiba ya watu wa Simba, tunashiriki. Kwa mfano mimi nikwambie kitu, kwenye harusi yangu ile nilofanya mwaka juzi, si mwaka jana, ndugu zangu, mimi nilifanyiwa mambo ya ajabu mpaka niliulizwa kwa nini watu wa Yanga wamekuja kwenye harusi yako, kwa nini wametoa zawadi. Just imagine, harusi hii. Nikamwambia wewe, sikiza, wewe unaweza kunipangia mimi nani aje kwenye harusi yangu, au nani atoe mchango kwenye harusi yangu au zawadi? Wewe nani kakupa haki hiyo? Hawa ni wageni, hawa wanatuletea dhana mbaya. Na lakini na mwisho uzuri wake, hawa ni temporary, hawapo permanent kwenye mpira. Baada ya miezi michache au mwaka mmoja au miaka miwili watarudi kwenye shughuli zao za kawaida za kutafuta riziki. Huku watatuachia watu ambao tupo katika mpira. Ni maestro, umekaa kwenye mpira miaka yote. Mimi nimekufahamu wewe mwaka 2000 Arusha, Sekafa nini?
Yeah.
Kaso Cup.
Kaso Cup.
Ni Arusha, akiwa Arusha. Sasa leo yupo mpaka leo tuko wote kwenye mpira. Kitenge mimi na achana kufahamiana kikali yako. Tumeishi katika mpira miaka mingapi?
Mingi.
Tumesafiri safari ngapi za mpira kama waandishi? Tunu namjua kidogo dogo, bado kibinti, hata bado hajapata msuli. Bado mbichi, ana miaka mingapi kwenye mpira?
Pale radio moja pale bana.
Radio Uhuru, kuna Radio Uhuru. Basi kwa sababu ya mimi shekhe, lakini sasa hivi kwa mambo mengine.
Ndio. Ndio, mambo mengine bana.
Kwa hiyo nikwambie hawa watu wameishi katika mpira miaka, na sisi ni football family. Ndio maana tunaweza tukataniana, tukacharurana, hatuchukiani. Ndio maana tukikutana tunaongea kama hivi, tunacharurana.
Sawa. Ndio.
Maisha ya mpira yanahitaji furaha, maisha ya mpira yanahitaji nongwa. Hata yule, hata mimi nikwambie kitu, hata sipendi kumtaja sana, hata bwana mkubwa, kiongozi wao mkuu, hana hizo mambo. Bahati mbaya sana ameingizwa. Hana. Si nimekaa naye mimi. Hana hizo chuki.
Mohamed hana. Mimi nakwambia wallahi, na hapa naona Yanga naambia hana, namjua ana matatizo yake mengine, lakini kwenye swala la chuki ya mpira hana, ameingizwa hana. Mimi mbona miaka nyuma tulikuwa na hizi chuki na si alikuwepo pale.
Bana, huyo mmoja mwenye chuki unasema ukimalizika msimu huu utamtaja.
Nitamtaja na nitaeleza kwa nini.
Bwana, yaani siku hiyo ndio utamwaga mboga.
Unajua mimi napenda subira. Mimi katika aya ambayo naitimiza zaidi pengine hata kuswali ni inna Allaha ma'as sabirin.
Masabirin.
Yaani ninayo subira, nakaa na jambo. Mimi nina mzalamu ujue, nina nongwa ya kahawa nyeusi ya moto chungu, kikombe chake kidogo, zote sifa negative. Mimi ninayo nongwa, naweka kitu na kitu nimekiweka, nasubiri Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima baada ya.